Bila kuchoka kabisa.
Lakini anaonyesha umahiri mkubwa Lukman Kimoko kwa namna
Naam,
Yeah,
ambavyo anashambuliwa na namna ambavyo anaweza kulinda.
kabisa kabisa kabisa.
Pengine ingekuwa bondia mwingine tungekuwa tunazungumza mengine, kwa sababu
Yeah, very right hook kwa Bismarck Sarr. Yeah. Bismarck Sarr ameamua kumkatia ringi Kimoko na aweze anataka ampige.
anahitaji kumaliza pambano.
Tume nafasi hii kuendelea kutambua uwepo aliyeingia sasa hivi ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, kaka yangu Mheshimiwa Saad Mtambule tayari ameshaingia, yuko hapa na anasalimiana pia na baadhi ya viongozi pale juu. Inakuwa ni jambo zuri zaidi. Hii ni knockout ya mama kutoka nchini Tanzania 2024 na tuko live kupitia Wasafi TV, Mafia TV Online, TBC pamoja na mitandao mingine mbalimbali ya kijamii. Hii ni bauti kati ya Lukman Kimoko all the way from Tanzania versus Bismarck Sarr all the way from Ghana. Ni vita mataifa mawili tofauti. Hii ni knockout ya mama, na sasa tunaelekea kwenye round ya mwisho, ni round ya 8 na ndo round ya mwisho kwenye bauti hii. Ladies and gentlemen, tuendelee kuenjoy na bauti hii. Second out of the ring, second out of the ring. Na sasa hii ni round ya 8.
Hey, raundi ya 8 ya mchezo na ndo raundi ya mwisho katika
pambano la raundi 8 ni raundi ya mwisho na ni pambano ambalo linamkutanisha Bismarck Sarr kutoka nchini Ghana, bondia nambari 3 kwa ubora kati ya mabondia 21 dhidi ya Lukman Kimoko, yeye ni bondia nambari 7 kwa ubora dhidi ya mabondia 86 kutoka hapa nchini Tanzania. Unatupata mubashara kupitia Wasafi TV, lakini pia ifikapo saa 3 usiku utatupata kupitia TBC, huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hii ni knockout ya mama msimu wa pili, knockout mbili tayari katika usiku wa knockout ya mama tumeshaziweka kibindoni. Tunasubiri, je, hii itakuwa ni knockout ama la? Bismarck Sarr kutoka Ghana, huyo mwenye gloves za blue, mwenye bukta yenye rangi tatu yenye kijani, njano pamoja na blue, analenga pale pale ambapo palipokuwa na cutting, inasababisha sasa jabu yake Lukman Kimoko mwenye gloves nyeusi, bukta nyekundu kutoshuka. Je, kwa namna ambavyo unatazama Lukman kuna kitu analinda ili mradi amalize isiwe KO, maana cutting inazidi kwa kubwa kadri muda ambavyo unavyosogea.
Kwa raundi hii ya 8 ningependa kuona Lukman Kimoko angeweza kujilinda sana kwa raundi hii, kwa sababu kwamba amekutana na curtain kali pia. Huyu Bismarck Sarr anataka amalize hii mechi kwa knockout, ndio maana unamuona ana focus sana kucheza ndani. Na pia nimependa sana Lukman Kimoko, mashambulizi yake anapiga combination nzuri pia, anaweza kujilinda vizuri mpaka raundi hii inayofuata.
Nimkumbushe pia mtazamaji Dauka Somba, bondia huyu Bismarck Sarr si bondia mnyonge mnyonge, kwa sababu moja kati ya fight zake zilizopita mbili, fight ya mwisho aliweza kushinda dhidi ya bondia Benny Lampet, lakini pia fight yake ambayo ilipita kabla ya hiyo ilikuwa ni dhidi ya bondia John Zile ya mwezi wa 4 tarehe 2 mwaka huu 2024.
Naam.
Na fight hii nikwambie tu bondia huyu John Zile ni bondia ambaye anakwenda kucheza leo dhidi ya Fadhili Majia, bondia namba 1 hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo inaweza kukupa majibu tosha tu. Na kati ya fight hiyo yeye dhidi ya bondia huyo John Zile ni fight ambayo ilimalizika kwa sare. Kwa hiyo Lukman Kimoko ana jukumu kubwa la kuhakikisha anaweka heshima ama analinda heshima akiwa katika ardhi ya nyumbani. Hapa tunazungumza ni international bout ambayo inaendelea ikiwa ni raundi ya mwisho. Lukman Kimoko kutoka Tanzania, lakini Bismarck Sarr ni bondia kutoka nchini Ghana. Hadi hivi sasa tunaweza tukasema kwamba ngoma bado ni ngumu. Lukman anazuia, lakini pia Bismarck Sarr anaendelea kushambulia, na kwa namna moja ama nyingine Lukman amekuwa akilinda sana ile kati ambayo yuko nayo ili isije ikaleta madhara kwa upande wake, hasa ya knockout.
Choki zimesalia sekunde kadhaa pambano kuweza kumalizika. Tupe tathmini ya fight namna ambavyo umeiona.
Tathmini ya fight yote nilivyoiona, majaji ngoja tusikize kwa majaji. Majaji ndio viongozi wote, ndio kila kitu.
Sinteze. Waziri Jerry Silaa akiwa anaingia, Amekuja pia naye kuambatana na viongozi mbalimbali ambao tayari wameingia kwa ajili ya kuweza kutazama fight ya knockout ya mama msimu huu wa pili.
Mabibi na mabwana, sasa anaendelea Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa naye ameungana na sisi, yuko hapa the Superdome kushuhudia knockout ya mama 2024.
Tumepata baraka.
Ameambatana na mdau namba moja wa michezo Tanzania kutokea kule Chanika, kaka yangu Suleiman Kaniki, tayari wako hapa. Na sasa tunasubiri majibu kutoka kwa majaji wote ili tuweze kutangaza matokeo.
Naam, fight ya raundi 8 imetamatika kati ya Bismarck Sarr kutoka nchini Ghana dhidi ya Lukman Kimoko kutoka nchini Tanzania. Tusubiri maamuzi kutoka kwa majaji. Nikukumbushe tu Paulus Amavila kutoka nchini Namibia atacheza na Mfaume Mapafu ya Mbwa, bondia mwenye mashabiki wengi nchini Tanzania. Na ukitaka kuamini hivyo basi ingia katika mitandao ya kijamii na tafuta namna ambavyo watu walivyokuja kumsapoti katika kupima, basi utakubaliana na mimi. Nikwambie tu main card yetu ni Yohana Mchanja dhidi ya Miel Fajardo kutoka nchini Ufilipino, lakini pia ni pambano la mkanda wa WBO Global. Na pia nikuambie tu Ibrahim Mafia naye atapanda leo, Said Chino naye atapanda. Tumsikilize MC Nteze kutokana na maamuzi ya majaji wote watatu waliyopata.
Nikisema knockout, nisikie mama knockout. Knockout. Asanteni sana mabibi na mabwana, bado tunaendelea kutazama knockout ya mama 2024 kutokea hapa Superdome Masaki nchini Tanzania. Na hii ni Mafia Boxing Promotion represent knockout ya mama 2024. Na sasa majibu yote mawili ninayo mkononi kwangu, na majibu ni kama ifuatavyo. Sakwe Mtulia katoa 79 kwa 73. Muhammad Doro yeye ametoa 76 kwa 76. Alafu Zakaria Baseba yeye ametoa 79 kwa 73. Kwa mantiki hii, kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi wetu kwenye bauti hii kwa majority decision si mwingine, the winners is all the way from Tanzania, red corner, Lukman Kimoko.
Ni Lukman Kimoko ametangazwa mshindi dhidi ya Bismarck Sarr kutoka nchini Ghana. Ni fight ambayo ilikuwa ya raundi 8, lakini pia ilikuwa ni fight ya aina yake. Lukman Kimoko amepata ushindi dhidi ya Bismarck Sarr kutoka nchini Ghana. Acha tumsikilize MC Nteze tuweze kupata utaratibu na kujua nani anaendelea, lakini namuona Gerson Msigwa.
Siku huu naye si mwingine referee